Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu ongezeko la magugu maji katika Ziwa Victoria ambayo yanasababisha athari za kimazingira, za kiuchumi na kijamii, ikiwemo kupungua kwa oksijeni katika maji ambayo huzuia mzunguko wa hewa na mwanga wa jua, na hili husababisha vifo vya samaki na viumbe wengine wa majini. Uharibifu wa mifumo ya ekolojia na bioanuwai ya Ziwa Victoria huathiri maeneo ya mazalia ya samaki na shughuli za uvuvi pamoja na shughuli za usafirishaji. Serikali imechukua jitihada mbalimbali kuhakikisha inadhibiti magugu maji katika Ziwa Victoria, ikiwemo kuandaa na kutekeleza mkakati na mpango kazi wa taifa wa kukabiliana na viumbe vamizi wa mwaka 2019-2029, ambapo unatoa mwongozo wa namna ya kuzuia na kuingia na kuenea kwa viumbe vamizi na una mpango endelevu ya kushughulikia viumbe vamizi waliopo na wale wanaoweza kuingia, aidha kutoa elimu na kuwajengea uwezo wananchi wanaoishi karibu na ziwa na namna ya kujitolea katika kazi za kutokomeza na kuenea kwa magugu maji kila yanapojitokeza, ikiwa ni pamoja na kung'oa, kukausha na kuchoma magugu maji na kuendelea kufanya tafiti mbalimbali ili kudhibiti uharibifu wa mifumo ya ekolojia ndani ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri na kukiri ukubwa wa tatizo la magugu maji kwenye Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni dhahiri kuwa magugu maji Ziwa Victoria yanaongezeka wala hayapungui, na ni dhahiri kuwa huo mpango mkakati anaozungumziwa 2019-2029 aidha umeshindwa au haupo. Na mimi kama mbunge kwa miaka 10 nimekuwa sijawahi kuona tathmini ya aina yoyote inafanyika juu ya ongezeko la magugu maji. Ni lini Mheshimiwa Waziri atafanya tathmini kuonesha ukubwa wa tatizo wa sasa ulivyo? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba moja ya sababu ya athari kubwa ya magugu maji ni kupungua kwa samaki. Hivi sasa kuna uhaba mkubwa wa samaki kutokana na mazalia ya samaki kupotea, kuendelea kupotea, lakini pia kuweka zuio la boti kwenye maeneo mbalimbali. Sasa ni njia gani mbadala ya haraka ambayo serikali inafanya ili kuokoa Ziwa Victoria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya Mheshimiwa Kanyasu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama nilivyoeleza katika jibu la msingi kwamba hii ni tathmini, na tathmini hii nataka nimwambie kwamba inaendelea, kwa sababu jambo la uwepo wa viumbe vamizi hasa magugu maji sio jambo la kusema tunafanya leo, kwa sababu ni jambo ambalo limeenea takribani katika vyanzo vingi vya maji hapa nchini. Hata ukiangalia maeneo kule ya Ziwa Jipe na maeneo mengine bado changamoto hii ipo. Kwa hiyo tumuombe tu mheshimiwa aendelee kuwa na subra, bado tunaendelea kufanya tathmini na kweli tunakiri kwamba zipo athari kama tulivyoeleza katika jibu la msingi, lakini tathmini hii itakapokamilika tutakuja kumweleza yeye, lakini tutalieleza bunge lako hili ili liweze kujua namna ambavyo tumefikia katika kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto kubwa ya uwepo wa magugu maji. Lakini mheshimiwa, zipo juhudi kadhaa ambazo tumezichukua kama serikali ili kuona tunaweza tukapunguza ama kuondosha kabisa changamoto hii kwa kushirikiana na Wizara ya Mazingira, Wizara ya Maji, lakini Lake Victoria Commission na halmashauri mbalimbali ambazo ndani yake kunapatikana hii. Kwanza tumeendelea kutoa elimu kwa maeneo mbalimbali ili lengo na madhumuni wananchi ikiwezekana hata wao wenyewe waone namna ya kuanza kupunguza hii changamoto. Lakini chengine tumeanza kusimamia sheria, kwa sababu kinachoonekana kuna baadhi ya mambo yanafanyika ndiyo yanapelekea hasa pengine kuenea kwa haya magugu maji. Lakini kikubwa mheshimiwa, serikali tunaendelea kutafuta fedha ili kuona namna ambavyo tunaondosha kabisa changamoto ya uwepo wa magugu maji, kwa sababu imekuwa ni athari kubwa kwanza kwenye shughuli za uvuvi, lakini hata shughuli za kiusalama wa wananchi.